Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Wangui. Mko aje wadau? Wewe Ingilisi, mani mafe maalum English we. Nakwambia hizi stori za kukuja Saudi Arabia. Unakuja Saudi, tena ukikuja unakuwa Mwarabu. Ukirudi Kenya unakuwa Mkenya. Kama wewe ni Mkamba unakuwa Mkamba, Mluya unakuwa Mluya. We noma sana. Lakini ndio hivyo. Huwezi kaa pahali miaka 2 alafu tena unakosa kujua hiyo lugha ya watu we, mpaka tujitahidi eh? Mko aje watu wangu? Mimi niko poa. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia huyu Kimani. Kimani alikuwa mtangazaji wa Citizen TV na alikuwa mtu maarufu sana, alikuwa anajulikana sana, alikuwa anajulikana. Kwa hivyo guys, kitu nilikuwa najiuliza, mi nimejiuliza, kwani watu siku hizi ama kuna shetani amejaa Kenya ama shida inakuwa gani? Wadau, kujeni hapa tuelewane. Mtu ana trendi vizuri, badaye anakuwa chizi chizi, ana trendi vizuri, badaye anakuwa haonekani, yani watu wanamjua sana. Si unaona kama huyu unaingia kwa life yake, zile vitu anaongea ni vitu tofauti na kile chenye, yani ukiingia kwa life yake hata utashangaa, utajua huyu mtu yuko nomo ama ako na kichwa mbaya ama shida iko wapi. Sasa guys, mi ningependa kusema hivi, kuna wakati nilirekodi voice ya nini ya Rosie, nikasema Rosie, usichezee chance yenye Mungu amekupatia. Kwa uhakika Rosie alicheza na hiyo chance. Ukiangalia hata TikTok yake saa hii haisongi. Hakuweza kuposti, angechukua tu mtu wa kamera, mtu wa video amchukue, au anamchukulia video akimpostia TikTok, YouTube aweze kupata pesa. Mi najiuliza guys, kwani watu hawapendi hizi pesa za YouTube? Watu hawataki hizi pesa. Yani unachezea bahati, unachezea bahati. Ah, wacha niwache hiyo ya Rosie, wacha nikuje ile yenye nilikuwa kwa point naongelelea. Guys, huyu Mbugua alikuwa mtangazaji wa Citizen, lakini nafikiri sijui shida ni nini, Mungu ndiye anajua. Ako na shida mahali. Na unajua kama ulikuwa umezoea kuwa mtangazaji ama ulikuwa unapata pesa kidogo, ukipungukiwa kidogo, akili haikuangi sawa. Hata nyinyi wenye mko Gulf mnajua. Ukienda Kenya hata ukikaa miezi 2, unafikirianga tu urudi tu tena Gulf ufanye kazi. Ufikiriangi kukaa Kenya kwa sababu maisha saa ingine inakupiga, unarudi saa ingine huna pesa, umejipanga vizuri, huna pesa kama hizo, unaona. Sasa inakujanga maisha inakugonga, unaona hapana. Sasa mi najiuliza, hao watu wenye wana trend. Unajua unaweza kuona mtu kama ni kupenda kwake na si kupenda kwake. Yaani hakupenda. Alafu mi najiuliza, una trend leo, next year tutakuona unakula muguka. Kwani ni nini inaendelea? Ni nini huwa mnapea watu wenye wana trend kweli? Mtu mwenye anajulikana, amejulikana TikTok, YouTube, kila mahali dunia mzima ama Kenya mzima kwa jumla. Ni nini huwa mnawapatia? Hizo zawadi ni gani huwa mnapatia watu? Ni zawadi gani mnapeanga watu? Mi ningependa kuuliza hivyo. Manake hizo zawadi hizi unaitwa huku unafanyishwa interview, unaitwa huku unafanyishwa interview, unaitwa huku unafanyishwa interview, mwisho huu unabaki bila chochote. Je, shida inaingililianga wapi? Mi nimekuwa najiuliza. Kwa mfano, Kaveve Kazozo, anaitwa Kaveve Kazozo. Alitrend vizuri, lakini saa hii angalieni hiyo picha yake. Picha ndawawekea hapa picha yake. Muone, na hiyo picha yake ni ya jana. Mtu amempiga jana. Msiseme ni ya juzi ama ni ya lini, ni ya jana. Uangalie kweli, hao watu wakitrend wakipewa hiyo pesa, huwa inawaroga ama huwa hiyo pesa inawafanya nini? Mimi hiyo ndio kitu ningependa tu kujiuliza na ninajiuliza wadau. Na kama muko na jibu, pia nyinyi nipeeni jibu. Manake mtu ana trend vizuri, akishamaliza tu hivi miezi 3 miezi 4 unamuona. Hata huyu Rosie huyu ametrend. Mi nilisema tu mara ya kwanza. Alafu pia Rosie nikaona ni kama ako na kadharau fulani hivi. Ukienda hata kwa YouTube, kwa TikTok yake utaona ukimwambia wewe unatoka USA anakujibu kwa TikTok.
Ukimwambia yeye we umetoka, we ni Mkenya, unamuongelesha we ni Mkenya, I like comment yako, anapita. Ukimwambia unatoka Jamaica, mwenzangu we ni watiki. Hata mi nilikomenti hapo nikasema natoka USA, mwenzangu mi akafanya nini? Akanijibu mimi. Unaona? Na mimi niko wapi? Niko Saudi Arabia na sota. Kwa hivyo tusikwange na kiburi wakati tumejulikana sana. Ndio mi najiuliza, watu wanakuanga na kiburi ama ni shida inakuanga gani? Manake hata saa hii ukiangalia Rosie si kama vile kitambo. Mwanzo Rosie ametupa mbao saa hii. Hata kama watu wanamteteanga kwa comment, tena kuna wale tu wenye mtu anasemanga mwacheni na Rosie. Kama mtu amekosea amekosea. Either arudi kwa ule Mwarabu aendelee kutrend, aendelee kujengea Mwarabu channel na yeye mwenyewe aendelee kujijengea channel yake, ama akae. Mwanzo hizi promise, mtu anakupromise ati wewe anaingia na kupamatia ma promise nyingi ati fanye hii, sijui tutakupeleka Canada, utajua ukienda huko Canada. Huyo mwenye anakuambia hivyo umepigwa mapicha na yeye, kazi yake imeinuka, we bado uko pale pale. Yule mwingine anakuja anawaambia fanyeni hivi, twende tukaone, sijui tukaone wanyama. Ukifika kule wateja wanakuja kule wengi, manake wanataka kumuona Rose. Kwa hivyo hivyo umemjengea kampuni yake, lakini wewe ukitoka pale ukirudi umepewa shilingi 50,000, unakuja kuzifanyia nini? Utafanya nini? Hata niliangalia nikaona tu ushago ni ushago. Sitaki kujaji sana, manake hata mimi kwetu hakuna nyumba. Mwanzo sisi tunalalanga kwa mandizi. Tunalalanga kwa zile nyumba za kujengwa mandizi. Sitaki kumjaji sana na kwao, manake huwezi jua pahali mtu amepitia. Lakini huu ni wakati ulikuwa mzuri wa kutumia pesa. Pesa ilikuwa wakati mzuri. Mtu akikuambia sai, nikisema Rosie comment kwa video yangu, unakuja una comment na kupa pesa. Hivyo hivyo na kila kitu inaenda sawa. Kwa hivyo guys, tusikwange watu wa kiburi, wacha Mungu atusaidie. Lakini mi nauliza, watu wanaye trend. Kuna yule anajiita kama drama kama video. Ameona kama drama kama video. Nilimuona kwa Tuko akifanyishwa interview. We ni mgonjwa kabisa. Alikuwa ni mgonjwa hata hajiwezi na ako peke yake, hana bibi. Alafu nyinyi wenye mna trend, tafuteni mabibi muoe. Na nyinyi mwenye mna trend wanawake, tafuteni mabwana wa muoe. Muolewe. Mkae na mabwana zenu. Si unaanza ukingojeka unakuwa una mtu hata wa kukupatia maji. Alafu nyinyi wanawake pia wenye mnaolewa, tulieni hapo kwa hizo boma. Mtu akikuwa mgonjwa mshughulikie, usimwepe. Unamwepa uende wapi? Kaa na yeye hapo hapo. Akiwa mgonjwa, akiwa si mgonjwa ulimpenda, na akiwa ni mgonjwa mpende hivyo hivyo. Mi napenda video ya madamu fulani, sijui madamu anaitwa aje, bwanake alikuwa anacheza mpira. Mi napenda sana video za huyo madamu. Anajali huyo bwana, utafikiri ni mtoto mdogo. Utafikiri amembeba huyo bwana kama mtoto mdogo. Kwa hivyo guys, jifunzeni kitu. Hii video jifunzeni kitu kwa hizi vitu, na vitu zingine mi naongeanga mtakuja kuziona. Ngoja tuone Rosie asiporudi Lebanon, tuone miaka 2 ijao kama hakuweka pesa vizuri, lakini YouTube yake ingemlipa zaidi. Unajua kuna kitu kizuri kama angekimbizana na hiyo kutrend. Hiyo kutrend ndio angekimbizana nao mbio. Pale anaenda kwa Lulu Hassan anaposti video. Watu anawaambia watu, anaingia kwa live anawaambia watu ni follow, ingieni kwa YouTube ni support. Ukipata likes za TikTok 500 na upate likes za YouTube 500, za TikTok ni hasara, za YouTube zina faida. Kwa hivyo angejaribu kung'ang'ana ile haraka haraka. Channel haina video, iko tu. Hiyo ndio ingemsaidia zaidi. Hata angefikiria hata kuenda nchi nyingine kufanya kazi. Lakini saa hii ukitrend mwenzako, mimi ndio Januari, mimi ndio na trend, mpende msipende. Ehe, nitatrend hata kama nitabeba mbuzi kwa kichwa, nitabeba mpaka ni trend. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share. Mimi nawapenda, nawapenda sana. Ni support, niko kidogo tu nifike 2000. Wa si kawaida kupata subscribers mmoja, si kawaida. Lakini kama unakutana na video yangu na unafinya tu hiyo subscribe, una like, una comment pale. Mungu akubariki na usiwahi ona shida kwa Nyumba ya bosi yenye uko. Mungu akubariki na akubariki kabisa. Subscribe, like, comment, share. Tuonane kwa next video. Amen.